Kuna klabu kubwa moja tu na hiyo klabu inaitwa Yanga. Haya ndio madhara kwa ajili Wachaga. Kaja kwenye supu na suti. Yaani kabisa amemwaga mkewe naenda kwenye supu na suti. Ndugu yetu Priva Dinho amefika naye hapa. Priva, salimia wanachama bwana. Na ukitaka kujua ameamka tu ili mradi kafungua macho, angalia rangi ya nguo zake zinasalitiana. Yaani kuna udongo juu, kuna blue katikati. Yaani hawa ni watu ambao wanaamka wa kufungua macho. Bakuli zimefika. Tulikuwa tunapiga piga maneno kidogo, bakuli zifike. Haya, walinzi tusaidieni, tutoe watu hapa, msafara uendelee, tunywe supu. Haya, tusogee, tusogee. Wewe Kolo, rudi nyuma bwana. Kuja na kofia yako tukuogope au? Vipi bwana? Wewe supu hujakunywa? Bado? Bado. Ah. Eh bana. Msaidieni huyo, mpeni kipaumbele. Wanapitia mambo mazito hao. Mpeni kipaumbele huyo. DJ subiri bwana, tumekulipa hapa ili niongee, sio upige mziki. Sasa wanachama, mechi ya tarehe 2 ni mechi yenu. Mechi ya Disemba 2 ni mechi yenu. Mechi ya kwanza ya makundi tutaicheza ugenini Algeria. Lakini hakuna ujanja wa kutoboa hatua ya makundi kwenda robo fainali kama ushindi nyumbani. Kwa hiyo wakati timu inasafiri kwenda Algeria, mimi ningetamani 50% ya tiketi zimeshaisha. Wakati timu inaondoka hapa tarehe 20 ngapi timu inaondoka? Tarehe 20 ngapi timu inaondoka mkurugenzi? Tarehe 21. Timu ikiwa inasafiri hapa kwenda Algeria, tuwaonyeshe wachezaji wetu kwamba tuko tayari kusimama na nyie. 50% ya tiketi ziwe zimeshakwisha. Tulipanga tiketi zianze kuuzwa leo, lakini kwa sababu ni weekend leo wamefeli kidogo baadhi ya vitu, lakini kesho inshallah tiketi ya mechi za Al Ahly zitaanza kuuzwa. Na rais wa Yanga, wakati viongozi tunapanga viingilio, wako watu walisema tutie 10,000, tutie 7,000. Rais wa Yanga akasema hii mechi sitaki hela, nataka wana Yanga waje. Kwa hiyo kiingilio cha chini ambacho rais wa Yanga amekipendekeza na anaamini tunakimudu wote ni shilingi 5,000 tu. Naamini mtakwenda kutimiza ndoto ya rais wetu, mkate tiketi kwa wingi, tujae Benjamin Mkapa. Mechi hii ni mechi yenu nyewe kuja kuiamua. Buku 5 tu unakuja kujiunga na wanachama wenzako kumchinja Mwarabu. Habari njema sasa kwa wale ambao ni wanachama ambao tayari umejisajili na una kadi yako, nataka niwape, tusikizane kwa makini hapa. Kama tayari wewe ni mwanachama wa Yanga na umejisajili na umelipia wanachama wako kwa mwaka huu, zawadi nyingine ambayo rais wa Yanga ameitoa kwa wanachama mechi hii, kila mwanachama wa Yanga mwenye kadi, tuelewane, kadi ambayo umeilipia wewe utapata punguzo la 50%. Kwa tiketi ya shilingi 5,000 utainunua kwa shilingi 2,500. Yanga la sio la. Makofi mengi kwa rais. Narudia, wewe ambaye umejisajili, maanake umeanza maneno. Wewe ambaye umejisajili mwanachama wa Yanga na kadi yako umelipia, mechi hii utaiangalia kwa shilingi 2,500, punguzo la 50%. Utakuja hapa Jangwani na kadi yako ya wanachama na kadi yako ya N-card, unapata punguzo la 50%. Hebu imagine wewe mwanachama wa Yanga unakwenda kuiangalia mechi ya Yanga na Al Ahly kwa 2,500. Makofi mengi kwa rais wa Yanga. Hii ndiyo tafsiri tunaposema tumewaacha mbali sana. Tuna viongozi ambao wana upendo na mahaba makubwa na wanachama wetu. Kwa niwaambie wanachama wa Yanga, fursa pekee imekuja kwenu, tuitumie. Natamani siku hiyo tuingie Benjamin Mkapa, kadi yako inakuwa juu. Kwa mimi mwanachama wa Yanga nimekuja kumchinja Mwarabu.
Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa na unatamani kuingia kwenye rekodi ya kuitazama mechi ya Yanga na Al Ahly kwa shilingi 2500, CRDB wako hapa, NMB wako hapa, Kilinet wako hapa. Njoo ujisajili sasa hivi. Na hii inakuwa ni mwendelezo, na sio tiketi tu ya mzunguko. Tiketi pia ya VIPC ina punguzo la 50%, VIPB 50%. Yaani tukipanga tiketi kwa mfano tunasema VIP A ni shilingi 50,000. Wewe mwenye kadi ya wanachama VIP A ni shilingi 25,000. Yaani kata nusu. Na hii inatupa thamani sasa wanachama wa Yanga tuanze kuvimba. Utembee ukijua klabu yako inakuthamini. Si ndio bwana? VIPB ikitangazwa 30,000, wewe kata nusu. Mimi VIPB naingia kwa 15,000. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga na mechi hii na kwenda kumkanda Mwarabu. Tunataka mtembee mitaani, muende makazini mkiwa mnavimba na kadi zenu, kwamba hii kadi mimi imenifanya klabu yangu kwenye mechi za kimataifa napata punguzo la 50%. Na haitaishia kwa Mwarabu, hii itaendelea mpaka fainali. Tutakwenda mpaka fainali na utaratibu huu.
Lakini pia mmeshiriki sana kuhakikisha sisi kama viongozi wenu tunafanya majukumu yetu kwenye mipango ambayo klabu inaiendesha. Sasa hii kwa niaba yangu na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans na wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa kuwashukuru sana wanachama wetu. Mmeonyesha ukomavu wa hali ya juu kuiunga mkono timu yenu. Mwisho, jana nilipata nafasi ya kuhudhuria hafla ambayo iliandaliwa na rais wa CAF hapa South Africa, lakini pia ilikuwa ina mgeni rasmi ambaye alikuwa ni rais wa FIFA. Pamoja na mambo mengi ambayo tuliyazungumza, nilimfikishia taarifa ya matokeo ya dabi. Matokeo sio siri, haya ni matokeo ambayo yanapaswa kuwekwa wazi. Kama Azam TV wanaweza kurusha dakika 90 wakionyesha kilichotokea uwanjani, maana yake wanafanya kazi kubwa ya kuwahadharisha watu, si ndivyo jamani? Na rais wa FIFA pia anatamani kujua nini kilitokea tarehe 5. Amepata taarifa na kujua kwamba hawa ni mabingwa, kwanza ni mabingwa wa miaka miwili mfululizo, lakini pia ni timu ambayo inastahili kupewa heshima yake Afrika, kwa sababu mwaka jana tumeingia fainali ya kombe la Confederation, na kama niwaambie wanachama, rais wa CAF alikuwa pale kwenye fainali nchini Algeria, alipongeza sana Young Africans kwa performance ya hali ya juu. Wameanza kuelewa nini maana ya Young Africans. Na jana baada ya pia kupata matokeo ya dabi hizi akaelewa ni jinsi gani Young Africans inaendelea kwenye mafanikio. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya mimi kama rais kuiuza klabu yangu kwa viongozi wakubwa, waelewe nini kinachotokea Tanzania, lakini nini kinachotokea pia kwa Young Africans. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwajulisha wanachama ya kwamba moja katika jambo kubwa linalolifanya ni kuhakikisha klabu yetu inauzika katika platform za viongozi wakubwa wa mpira Afrika na duniani. Na Young Africans inatambulika sasa.
Sawa.
Program hii ya kuiuza timu yetu itaendelea taratibu taratibu, tutafika mbali, lakini kwa sapoti yenu wanachama, nataka niwahakikishie tutakwenda haraka zaidi kufika kwenye mafanikio.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, tutafika mbali.
Nawashukuru sana.
Rais, kabla hujakata simu, leo nafahamu utakwenda kwenye mechi ya fainali Wydad na Mamelodi. Kama utapata nafasi ya kumuona tena rais wa FIFA, mwambie pia leo tumekunywa supu.
Ndio.
Mwambie kwamba Yanga leo tumekunywa supu, si ndio bwana? Mambo kama yako live, siri ya nini? Si tunaweka wazi. Sasa rais, cha mwisho, wanachama wamesikia maneno huko Afrika Kusini, wanasema wamepata jitu, si ndio? Wanataka wasikie rais kutoka kwako.
Kweli umefata jitu Afrika Kusini? Tutulie, rais azungumze. Twende.
Ali, unajua katika mambo mazuri ambayo tunafanya kwenye klabu yetu na jambo ambalo limekuwa likifanya klabu yetu ifanikiwe sana ni usiri uliokuwepo katika utendaji wetu.
Ndio.
Lakini sasa hivi huwezi kuipata taarifa yetu kokote mpaka sisi tutakapoamua kuitoa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikuhakikishia kwamba hamna mtu anaweza kujua movement yetu yoyote mpaka tutakapoamua kuisema. Na kupitia idara yako ya habari, Ali Kamwe, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwajulisha wanayanga, sio hayo maneno ya kwenye mitandao mitandao.
Ndio.
Wewe utakuwa wa kwanza kuwajulisha.
Si bwana, ukimya una faida. Tulikaa kimya wiki mbili, mtu akachukua 5. Kwa hiyo tuendelee kukaa kimya, naamini atakuja kumchukua mtu 10 siku moja. Ndio.
Nikupongeze kaimu CEO wetu Patrick Simon, mmeshiriki kwenye hili zoezi, watu wa media, watu wa marketing, Bayana na watu wake, Odam pia ambaye yuko chini ya ofisi yangu, watu wa finance kina Sabri, mnafanya kazi nzuri sana, na mjue kwamba mmeaminiwa na mamilioni ya Watanzania kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu vizuri. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi kwa uweledi huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa rais ameshazungumza. Mimi ninachokifanya hapa, nitampa kipaza kaimu mtendaji mkuu. Mnafahamu mtendaji mkuu wetu Andre Mtine amefiwa na baba yake, kwa sasa hivi yuko Zambia kwa taratibu za msiba. Kipindi hichi ameondoka, ofisi ya mtendaji mkuu ipo chini ya mwanasheria msomi Simon Patrick. Kwa hiyo nitampa kipaza hiki kwa niaba ya secretariat azungumze na yeye, alafu tuagane kuelekea majumbani kwa ajili ya shughuli nyingine. Karibu sana.
Yanga oye! Kwa niaba ya Secretariat ya Young Africans Sports Club nitumie fursa hii tena kuwashukuru sana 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 wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na waandishi wa habari ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa zoezi letu mpaka mwisho wa zoezi letu. Mengi mazuri ameshasema rais wetu Engineer Hersi Said, mimi sina cha kuongezea, lakini ninachosisitiza ni kwamba haimaanishi kwamba tunapofunga hapa sisi tunaondoka. Hapana. Tumekubaliana na media department tuendelee kubaki kuendelea kusajili wanachama, kwa sababu mmesikia ofa aliyoitoa Engineer Hersi Said kwa wanachama kwamba kwenda mbele zaidi tiketi zote za mechi za kimataifa kwa maana Champions League, wanachama waliojisajili na kulipa ada watapata punguzo la 50%. Hii tunataka mjitokeze kwa wingi, mjaze uwanja ili kusudi yule Mwarabu ajue kwamba kuna timu huku Tanzania inaitwa Young Africans. Mwisho kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa Ali Kamwe na idara yake nzima ya wanachama na washabiki kwa kuendelea kuwa na ubunifu kama huu ambao umeufanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, msiondoke, muendelee kubaki kujisajili, lakini kwa ambao mmeshapata supu mjue kwamba bado kuna ng'ombe watano ambao Ali Kamwe atajua tunawafanyaje, tutagawa hata nyama. Asanteni sana jamani.
Asante sana Simon Patrick, na amegusia kitu kizuri. Ng'ombe walioliwa leo ni nusu ya ng'ombe tuliokuwa nao. Kwa hiyo kama wanafikiri tumemaliza, bado hatujashika. Tumetoka kwenye supu, insha Allah mipango ikiwa sawa tutakwenda kwenye ubwabwa. Tutakuja tena hapa, tutapika pilau, tutakula ubwabwa. Ng'ombe si wa kwetu? Ng'ombe ni wa kwetu, asitupangie mtu jinsi ya kuwatumia. Tutapita wanachama hapa, tutakula ubwabwa. Idara nyingine muhimu ambayo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana jeshi letu la polisi. Polisi wako wapi wale? Wapo kwa mbali kule. Bana, polisi Young Africans tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeonyesha kutoka asubuhi. Wanachama, makofi mengi kwa ajili.
Ndugu zetu wameamka asubuhi, wamekuja hapa, hawajatubugudhi na lolote, wamekaa sio wametuingilia, bali wametulinda tufanye shughuli zetu. Sisi tumekutana hapa na jeshi la polisi limehakikisha kutoka mwanzo mpaka mwisho jambo letu limekwenda kwa amani zaidi. Kwa jeshi la polisi tunashukuru sana.
Usalama
Lakini pia tusiwe wachoyo, tuwapongeze sana sana mashabiki wa Makolo ambao wamekuja kunywa supu. Tuwapongeze kwa sababu wametusaidia pia na wao kutuma ujumbe mkubwa Afrika kwamba Tanzania Kariakoo Derby ni zaidi ya dakika 90. Sisi hawa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, wengine ni wake zetu, waume zetu, wapo humu kwenye hizi. Kwa hiyo yaliyotokea Novemba 5 hayajatutenganisha. Sisi Yanga tumeshinda, tuna jukumu la kuwatania na wao wana jukumu la kuvumilia. Na kuja kwao leo kujumuika kwenye supu na wanayanga kwenye foleni mkawa mnawapisha watangulie, mmeonyesha pia ukomavu mkubwa na jinsi gani mnauenzi utani wa jadi. Jipigieni makofi pia wanayanga. Kwa hiyo niwaambie watani zetu ambao mmekuja, supu mliokunywa kwa lugha nyingine itawatokea puani mzunguko wa pili.